Yanga kawafunga mara tatu, mnamfungaje kesho?
Tunamfunga kwa sababu nini? Wanajua hata viongozi, kiongozi mojawapo tuliyemchagua mwenyekiti Mangungu, nimemwambia akiona tumefungwa atuachie timu, tutamteua Hassan Dalali mwenyekiti wa muda asimame pale. Katiba tumetengeneza wenyewe. Simba ni mali ya wanachama, kwa tusimhofie.
Mzee Mwenda, mbona vita?
Hajawahi kutuangusha. Natamka vitu ambavyo vinatuangusha.
Ah, lazima mzee Mwenda.
Mwenyekiti yuko kwa alichaguliwa na wanachama.
Kasuga, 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 Kasuga,
Jamani,
Kazi yake,
ngoja, ngoja, ngoja.
taratibu, taratibu.
naomba nikwambie, kazi ya mwenyekiti.
Mzee Mwenda, mzee
Taratibu.
Naomba
Mwenda, ngoja, mzee Mwenda anavyosema hivi, tumechoka.
tumechoka. Kazi ya mwenyekiti ni kuwakilisha, kusimamia wanachama, kutufurahisha, kufurahisha mashabiki wa Simba.
Ya. Ndio.
Lakini kama hutaweza hilo, iache tu.
Jamani, msamanini au mimi nimewauliza.
Na
Mpo tayari kucheza na Yanga?
tuko
Sisi
Mmesema ndio.
tayari.
tuko tayari.
Kesho uwanjani mnamfungaje Yanga?
Ya. Atafungwa kwa design yoyote.
Ateba atawafunga.
Yaani kwa jinsi yote lazima afungwe Yanga kesho.
Naomba mipira yote iende kwa Ateba, Ateba atawafunga.
Kwa design yoyote. Mimi haiwezekani mimi nikakesha uwanjani pale kwa naomba, alafu tusishinde kesho.
Kwa nini tusishinde?
Haiwezekani.
Sababu
Mimi jana nimelala saa 9.
Kwa hiyo nyinyi mtashinda, kwa hiyo mtashinda kwa njia yoyote.
Naenda naomba tu uwanja mzima.
naomba nikwambie
Kwa njia yoyote ile. Lazima tushinde.
Lakini hamjui mtashindaje.
Sisi hatujui tunataka tu ushindi sisi.
alafu natamka kitu, heri tukose ubingwa Yanga achukue, lakini tumfunge.
Kesho
Tuko tayari, mimi moja wapo.
ya.
Tukose ubunge lakini tumfunge Yanga.
Kasuga.
Asitufunge kwa mara ya 4, tumfunge kwa mara ya 3. Hatutakubali kufungwa kwa mara ya 4.
Kwa hiyo mnashindaje watajua viongozi.
Yaani wao watajua wao.
Yaani ndio mamlaka wanaotuwakilisha.
Sisi tunataka kesho ni ushindi kwa njia yoyote ile.
Tunachotaka sisi ni ushindi tu.
Kesho ni ushindi tu.
Timu yenu bora.
Wakiona tumepoteza tumfunge.
Iwe bora isiwe bora, tunataka ushindi.
Kwa
Aya.
Basi.
ushindi mimi sihitaji ubingwa, nataka tumfunge Yanga.
Tufunge Yanga kesho.
Hauwezi ukachukua ubingwa umefungwa. Anakuambia kwamba hukupata point, hukupita kwangu, ulinyanyasa hao, kwangu ulipata mlima. Kwa lengo la Simba na kuifurahisha, unapokwenda mwenyekiti, ni lengo lako kumfunga Yanga Afrika.
Ya Yanga Afrika kwa njia yoyote ile.
Aya. Aya, mimi narudi tena kwenu, najaribu kwa
Hatuhitaji draw, kisasi kumfunga Yanga.
Ushindi.
Bas, ndio mtalala.
Basi tutakuwa tumeshatumaliza kila kitu.
mkamia maji hayanywi.
Haya, atayanywa tu.
Nachokuambia lazima utayanywa, ukiwa na kiu utakunywa maji mengi.
Safari atayanywa tu.
Kwanza game ni ya kwetu, sisi ni wenyeji.
Hey!
Yanga ni wageni.
Na kesho hamna kuruka ukuta, lazima wapite kwenye mlango mkubwa kesho.
Na viongozi tulishawaambia lengo tunachotaka Mangungu ni nini?
Hamna cha kusema watapita mlango wa waandishi wa habari wala nini.
Mmoja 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 mmoja.
Tulishamwambia Mangungu tunachotaka ni nini? Ni ushindi. Yeye ndio kila kitu. Yeye ndio anatuhakikisha wanachama wote pa kusemea. Tajiri hatuna nia naye, ametuleta wachezaji. Akamwambia Matola ile kumwambia kwamba Kapombe ana uzoefu au Mzamiru ana uzoefu, hatutaki. Tunataka hawa vijana tu tulioletewa.
Ndio acheze kesho.
Mkongo abaki Shabalala basi.
Kesho sasa tutaki maelezo Mzee Mwenda umeenda mbali. Sisi tunataka ushindi kwa njia yoyote ile.
Yaani piga ua garagaza huko madarakani.
Sisi tunataka ushindi kesho. Hatutaki hadithi nyingine tena kesho.
Sisi ni kwamba pointi 3
Eh bana,
Basi
zinatuhusu.
ndio muhimu. Eh
Na.
za msingi.
bana.